Ni popote ulipo ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV. Leo kwenye exclusive interview nipo na one the best friend, na nadhani kwa mara yake ya kwanza kuonekana kwenye kamera za Alobo Vibes TV, na nitaongea naye kwa machache kuhusiana na uhalisia wa maisha, kuhangaika, msoto na upambanaji, pia hata elimu. Mambo vipi?
Poa.
Watazamaji wa Alobo Vibes TV wangetamani kukufahamu kupitia majina yako.
Majina ni mengi lakini chache tu najulikana kwa jina la mitani kabisa ni Arsenal, ila wanaonijua na naitwa kwa jina la Mfaume, ndo jina langu hilo.
Mfaume ndo jina ambalo lililobatizwa kutoka kwa baba na mama.
Hilo ndo lipo kabisa, yani tofauti na hilo sidhani kama kuna kuja lingine.
Okay, vipi kuhusiana na safari yako ya upambanaji?
Pambanaji sijakuelewa vizuri, pambanaji wa ligani labda?
Nadhani nimetoka nyumbani nimefika mpaka hapa, na kitu ambacho kimenifanya mimi nitoke nyumbani nije hapa ni kwa sababu ya nimesikia stori zako. Wewe ni moja kati ya vijana ambao wanaopambana na kuhakikisha kufikia lengo au moja ndoto. Kwa 100% nimezisikia sifa zako mtaani, kuwa kwenye pitapita zangu nilisikia wakikuongelea na wakisema kuwa hapa mtaani kwetu hakuna kijana ambaye anayopambania ndoto zake kama wewe, na ndio maana nimechukua maiki zangu hizi hapa na nikaamua kukufuata ili nije nipate story fupi kuhusiana na maisha yako ya upambanaji na msoto ambao umepitia kwenye maisha yako.
Haya, nashukuru kwa sababu ndo nimeelewa na imefikia tu kufanya hivyo, na nisiseme kwa sababu umeshtukiza au umesikia, hiyo ni halali kabisa kwa binadamu kufanya pambania moja kati ya percent au ndoto zake ili aweze kuzifikisha kabisa kunako huko mbele. Na ni vizuri kwa sababu umeniuliza, basi twende kwa namna hiyo. Kuhusu kupambania, sasa hivi maisha ni adira sana, lakini unapojitoa, kwa sababu mwanaume huwa amezaliwa na mambo yake fulani fulani kwa swala la kupambania, japokuwa tunaletwa mbali na familia, lakini kupambania ni kitu moja cha kipekee sana. Kwa hiyo nitashukuru kwa namna hiyo kwanza kukueleza, na kama kuna kingine basi.
Ningetamani kujua kwenye upambanaji wako, nyuma yako kuna mtu ambaye anayekupushi kwenye upambanaji wako au ni akili zako peke yako ambayo yani kile tu umeingia mtaani, umejipambania mwenyewe, unajitafutia mwenyewe ili kufikia ndoto zako. Kuna wale ambao wanapambana afu nyuma yao kuna watu ambao wanawapush. Vipi kwenye upambanaji wako kuna mtu ambaye yupo nyuma yako ambaye anakupush au?
Kwenye masuala ya upambanaji sio kwamba ni msongamano, lakini kwanza ni hali ya kipekee ili uweze kulenga ndoto zako na hali ambazo zinaweka utofauti hapo mbele. Lakini kwa swala la kusema unaweza ukapushiwa na mtu fulani, la, hiyo sivyo, hata kwangu haitawahi kutokea, na nikushauri kwamba itakuwa ni vibaya sana ukiwa na mtu ambaye labda sijui ukichukulia kakako, ndugu zako ndo atakupambania swala la wewe kupambana ili ufikie malengo fulani kwa mchakato ambao na sisi tunaosikia hapa na pale, ili kutafuta au kupambania kwanza maisha ya kibinafsi inakuwa ni sio sawa. Kwa hiyo mimi kama mimi siwezi nikategemea ambaye yupo nyuma yangu kwamba ndo msaada tosha, ila tu labda tu ni hali ambayo ya kipekee ambayo ndo inanifanya au inaweza kafanya mtu ili aweze kuhisi kwamba anapambania kitu fulani. Kwa hiyo kwa namna hiyo nihisi kwamba au niseme changamoto hamna, na sina huyo mtu ambaye anaweza akanipusha au akaonekana nyuma yangu ili aweze kufikia, yani kunisukumia mambo fulani hapo mbele.
Okay, nimekuelewa. Umedai kuwa uwezi ukategemea mtu yoyote yule akupush kwenye maisha yako.
Na tunaamini hapa kambini kuna vijana wengi ambao wanaotegemea kupambana kwao mpaka kuwe mtu nyuma yake ambaye anampushi, sasa ni kwa ndugu zetu ambao wapo huko nchini Marekani. Yaani asipompushi, asipomfanyia chochote kile kama mtaji, aweze akapambana. Una lipi la kumshauri kama ndugu?
Huyo kwanza, kwa sababu yuko mbali na sijamuona kabisa, ni kwamba tu nimsaidie au apate moja kati ya vitu ambavyo vimelenga kipindi hichi. Ni kwamba ukiwa unamtegemea mtu ambaye yupo mbali au jirani au mfano kakako, ya hiyo itakuwa haiendi, kwa sababu binadamu ana mapungufu na hali ambazo zinatakiwa ile ajisikie kupambania kwa nafasi moja au jingine. Sasa ukiwa umeweka kimvuli ambacho hakipo kwa wakati ambapo uko live na kile kitu au ile changamoto inapokufikia ili uweze kupambania, unakuta kwamba ni sifuri kwa kile kimvuli. Lakini ukiwa umesimama kama wewe, utajisikia kwamba upo vizuri, japokuwa pasenti ndo haziendi kwa asilimia zake, ili uweze kuonekana kwamba muda ule umepambania kitu fulani. Lakini ukiwa umesimama imara na ukiwa umejisikia kabisa, inakuwa sio vizuri kutegemea mtu ambaye yupo kwenye falsafa ndefu au karibu kabisa, kwa sababu ukitoka kwenye changamoto zako za kutafuta, basi unakuwa umejiwekea akiba na kupumzisha akili. Ndo kitu ambacho naweza nikasema kwamba niwashaurie wenzangu kwamba ni vizuri kwamba ili upambanie inabidi kwanza upumzishe na akili ikiwepo, sio kwamba utegemee ambacho kitu kipo kwa umbali au kwa karibu ndo kitakusaidia sana.
Okay. Nitaka nijue hivi unaamini kuwa ni vyema kufikia ndoto ambazo hujazitimiza kwa akili zako mwenyewe, unazitimiza kupitia akili ya mtu mwingine?
Hiyo sio vizuri, sio vizuri sana. Ndoto ni ndoto, na kama mimi najihisi kwamba nikiwa kwenye ndoto zangu au mwingine akiwa kwenye malengo ya ndoto zake, inakuwa yeye mwenyewe kwanza aangalie kile ambacho kinakwenda kufikia kwa muda ule. Basi niende kwa upande wangu, inakuwa sio vizuri kwa sababu ndoto zangu ndo zinanilenga mimi na ni jukumu langu mwenyewe, kama vile ndoto za yani tuweke tofauti. Mfano basi nikiwa nipo kwenye shughuli au kutetelea kitu fulani, hiyo ndo inafanya nijisikie kwenye ndoto fulani, hata kama haiendi na nguvu, lakini kinakuwa ni kitu ambacho kinatumika ndani ya mtu ili labda ajisikie kwa unafuu, aidha kwa asilimia ambayo anawenda kukaa nayo kwenye matumaini. Kwa hiyo nadhani ndio hivyo.
Okay. Umefikia asilimia ngapi za upambanaji wako na ndoto zako kwa muda huu?
Asilimia sina, ila kwanza nitegemee, kwa sababu si wote tunaishi kwa sababu Mungu yupo, ndo asilimia kwanza. Na ya mwisho tu niseme kwamba sina asilimia yoyote kwa ndoto wala kwa upambanaji, ila tu niseme kwamba tuzidi kuomba Mungu ili atupambanie, na sana sana tuweke hali ya utafutaji na kupambana, kwa sababu tuna mambo mengi yanayotukabili hapo mbele sana.
Okay, umepitia changamoto ngapi kwenye upambanaji wako?
Kwenye upambanaji wangu kibinafsi niseme kwamba nimepitia mambo mengi, lakini kuna maswala ambayo niseme kwamba labda wamoja wanapambania kulingana na elimu sasa hivi, kuna wengine wanapambania kulingana na mambo mengi ya kimaisha, lakini sijapitia mambo mengi sana, ila nitoe kwamba wadhifa kwa hali yangu ya kibinafsi huwa mimi narizika nayo. Kwa hiyo ndio upambanaji wangu wa kwanza huo.
Nimeulizia changamoto ambazo umepitia kwenye upambanaji wako.
Ndio sasa hapo ndo imefika changamoto ni kwamba sijawahi kufikiwa na chochote, ila kwamba ni kujituma katika hali ya kutafuta ili kukizi moja ya mahitaji ya ambayo inaweza kumfanya binadamu, aidha kwa sisi vijana kufikia. Kwa hiyo changamoto niseme kwamba ni hali moja tu ya kutafuta. Mfano kwa upande wangu sasa niseme kwamba ni hali, japokuwa hali ni tete ya, ila tunapitia kwenye changamoto fulani za hapa na pale na kusuza na misukumano ya maisha ili kutafuta kipi ambacho kinaweza kikatusaidia. Kwa hiyo ndo maana mambo kama hayo naweza kumaanisha.
Hivi kwenye upambanaji wako ishawahi kutokea ile upo kwenye msukosuko ya upambanaji afu akaja mtu akaja akakidharau kile ambacho unachokipambania? Ishawahi kutokea kwenye maisha au?
Ya, hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli au isiwe kweli, kwa sababu kuna wengi wanakwenda kudharau kile ambacho unakwenda kupambania, au ikatokea kwamba ukakutana kama ulivyoniuliza mbele, changamoto ni kama changamoto sasa.
Ndio.
Kwa hiyo badala ya wewe kutafuta, wengine wakaja wakaona huyu anapokwenda hakina umuhimu hapa, yani
Hakina umuhimu. Wakawa wanadharau kazi yako ambayo unaofanya.
ya anadharau, mfano anaukuta kwenye mazingira
Ya chakarika.
ya umeshachakaa ndo atakudharau, lakini ni kama mambo kama hayo. Lakini niseme kwamba kudharau kitu au mtu inakuwa sio poa, kwa sababu yeye kwanza amekipambania na ana hali ya nguvu ambazo amezifanya ili aweze kupambania. Lakini tuseme kwamba inakuwa sio vizuri kudharau kile ambacho mtu anakipambania, hata kawa hakina thamani. Kwa mfano, unaweza ukawa kwenye hali kama hii kwa maisha tu ya nyumbani, ukaambiwa nenda sehemu fulani kuna hichi, lakini utadharau, kumbe kile kitu ndo kinatoa umuhimu fulani ili uweze kuponya au kuiokoa mfano familia yako na mambo fulani ambayo nao kuzunguka ya jamii. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri kudharau kile moja ambacho umekwenda kupambania au hali ya kazi fulani unayoifanya ili uweze kuidharau, inakuwa sio vizuri sana.
Okay, mara yako ya mwisho wewe kupitia changamoto kama na hiyo ya upo kwenye kazi ambayo unaopambania, afu akaja mtu akakwambia kuwa haoni umuhimu wa kazi ambayo unaofanya. Yaani ni kama vile amekudharau 100%, amekushushia heshima kazi yako. Ulijisikiaje?
Kwanza nitajisikia vizuri kwa sababu niko kwenye hali ya upambanaji, na niseme kwamba inakuwa ni sio vizuri, haipendezi. Kwa hiyo nimemaanisha hapo.
Unamaanisha kuwa sio vizuri na haipendezi.
Ya.
Okay. Nadhani tumebonga mengi na tumeongea mengi kuhusiana na upambanaji, msoto, uhangaikaji na umetufafanulia mengi, na ningependa kujua umesoma?
Shule tumebahatika kusoma, lakini kuna mambo mengi ambayo yanahusu nikiweka tofauti kwa upande wangu, ila tumeenda mdogo mdogo yani.
Ukiniambia kuwa tumeenda mdogo mdogo hapo itakuwa kama vile umeniacha nyuma. Ningeomba unifafanulie vizuri na uniweke wazi. Umesoma?
Ya, kusoma kuna vipengele vingi, na ndio maana nimesema tulibahatika kwenda kwa mdogo mdogo. Na kwa wasomi wenzetu tu wanajidai kwamba akishasoma ndo ana vipengele, ana vikaratasi, ana mambo mengi. Lakini shule kwanza ni ile unakwenda kwanza kuwekea akilini na kuangalia jinsi gani ya kuiwezesha ili ikufaidi, kwa sababu ndo ufunguo wa maisha.
Samahani, pengine hujalielewa swali langu. Swali langu ni kwamba umesoma? Ni wewe kunijibu ndio nimesoma au sijasoma?
Kifupi kwamba sijasoma.
Sijasoma.
Yeah.
Okay. Asante sana kwa muda wako.